Members, na wasalimu wote in Jesus name. Na hope mmeshinda poa, na hope mmefurahia sana your day, na hope mmebarikiwa wale wenye waliomba, na hope mnabarikiwa kwa pamoja. Niliahidi Catherine, nini Jacqueline, ni Jacqueline ya? Nilimwahidi that narudi na nimerudi kufinalize at least kujua venye naweza msaidia kutoka kwa hii kisanga yenye anapitia. So today nataka kuenda kuangalia Phoebe, nijue what nini inaendelea kwa kina, nijue haswa chanzo yenye inaendelea ndani ya hiyo problem yenye ako ndani saizi, haswa ni nini inaendelea, because it's not normal mtu awe akiingia mahali ati hayuko normal, lakini akitoka ako tu sawa. So before niendelee na story ya Phoebe, nataka tu kuwish mafans wenye wako pamoja na mimi that asanteni sana, na wale wananifuatilianga asanteni sana, nashukuru. Na nataka tena pia kuambia mafans wangu wale wenye walikuwa wanahitaji something that only Collins anaweza fanya, poleni sana kwa sababu sikuwa na hiyo uwezo. Nitaisema for like many times kwa sababu nimeona wengi sana, wengi sana walikuwa wanahitaji things from me yenye sikuweza deliver kwa sababu they needed Collins, hawakuhitaji Mungu. Na ninarudia tena nasema hata kama ni si kwa Collins, ama uende wapi ama wapi, usipomtambua Mungu alafu baadaye unahitaji usaidizi tu wake, haiwezi fanyika. Lazima kwanza umtambue Mwenyezi Mungu, ndio hiyo usaidizi yenye unahitaji ikuje baadaye. Lazima ujue usaidizi inatoka kwa nani, na huyo mwenye unahitaji usaidizi kwake, yeye ndio ya kwanza ujue ni nani, si eti unaaja tu na hiyo usaidizi. So nimekuja kwa Phoebe leo, nimeambiwa ni somewhere hapa hivi kama sikosei. Before niingie huko ndani, nataka kujua haswa chanzo ya shida ni nini hufanyika. Naona ndio nijue the best problem hii yote, kwa sababu mi naiona hapa ni penye wamepanga, huku sio nyumbani. So nataka kujua inatokea na wapi, wapi chanzo yake iko na wapi, the roots yake iko na wapi, ndio iwe ni urahisi kwangu kuing'oa, nione kama pande hii pia iko ama tu ni pande ile penye tulitoka. So nadai kuendelea na nadai ku make sure that nimetoa hiyo problem. So guys, with this today I have to start with the word of prayer because saizi penye nimefikia sio pali pa kuanza tu hivyo. And kama wewe ni mwaminifu ama mwamini in Christ, tunaweza join kwa pamoja. Thank you Lord, thank you Daddy for this wonderful day, O Lord, that you have brought us together with this family, Almighty Father. May you help me help them, Almighty God. Help me to reveal what is happening in their life so that they may be free, so that they may have their life back. I trust unto you, that's why I do come unto you first before I do anything. And today, Father, you are the leader. Let me follow you, O Lord. Father, guide me as I do this. Father, guide me as I go to them. And unto you I pray short, believing and trusting. Amen. So, cameraman wangu, tuende tuangalie. I hope nilikuwa nimeambiwa ni somewhere hapa hivi. Somewhere. Somewhere, oh. Kuja tuende. Ni somewhere hapa, kasikosei. Sijui kama ilikuwa ni, hebu tuulize huyu kijana. Habari yako kijana?
Ah, mzuri.
Uko fine?
Eh.
Oh, mimi naitwa Collins na nilikuwa natafuta mama fulani anaitwa Phoebe.
Mhm. Phoebe mgani? Kuna ule mwenye mnono kiasi.
Yeah, good. Huo mnaona hivi brown?
Yeah, kitu kama hiyo.
Yes, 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 yes.
Mweupe.
Mweupe kiasi.
Huyo nadhani huyo ndo nasema.
Eh, huyo mama.
Namtafuta. Sijui anaishi pande hii ama anaishi wapi?
Kwa hapa nyuma.
Oh, hebu nitie tafadhali.
Ah, mama. Kuna mgeni fulani huko nyuma anakuja, sijui kama.
Ni mgeni mgani huyo?
Ah, kuja kwanza uone.
Ah, Phoebe.
Eh, mzuri sana.
Habari? Phoebe, habari yako?
Eh, mzuri.
Wa, jana ulitoka ghafla hata sikujua umetoka aje.
Eh, wapi?
Hmm? Ah,
Wapi?
Phoebe, haukumbuki hata unikumbuki?
Eh, kwani tulikuwa na we mahali? Sikukumbuki.
Ah.
Eh,
Phoebe, nilikuwa na wewe kwa sister yako.
sister yangu mgani?
Yes. Catherine, Jacqueline, not Catherine, Jacqueline, sorry.
Jacqueline.
Yes.
Kama ni Jacqueline, nimemkawia saini kama miaka 5 kama hatujaonana.
Ah.
So Collins, ama
Yes, Collins, naitwa Collins.
niulize juu jana nilitafuta huyu mama yangu na sikumpata.
Ah.
Unasema ulikuwa naye wapi?
Sielewi kabisa. Tulikuwa na yeye kwa sister yake.
Cause ukisema yeye pia akisema haelewi kuna shida fulani anakuanga nayo. Sasa siwezi jua.
Okay.
Kuna shida fulani anakuanga.
Hiyo shida niliona, lakini nakumbuka alinisalimia hadi nikamjiintroduce. Now comes anikumbuki. Phoebe. Wewe unasema kwa sister yako ulienda last lini?
5 years ago now.
5 years ago.
Na jana si hukukuwa, jana ulitoka na pia anasema mlikuwa huko. Na jana pia hukukuwa kwa nyumba.
Hata kama hatukukuwa na hao.
Na jana hukukuwa na,
Hata kwa dadangu hata nimemkawia, hata sijui mambo yenye inaendelea huko. Sijui kama alikufa, sijui kama alihama, mambo yao hata sikumbuki na hata hakuna kitu yoyote ninaweza sema hapo.
lakini Collins itabidi tu umemuunderstand, itabidi umemuelewa tu kwa sababu hivyo ndio, hiyo ndio shida yake.
Nauliza, mamako anakuanga mzima?
Ako sawa, lakini hiyo shida nimekuambia ndio shida yako.
So inamaanisha akiwa hapa ako tu sawa.
Akiwa hapa tuko sawa.
Eh. Lakini akiwa huko hivyo hakumbuki chochote.
Hakuna. Sasa ya jana
So na kuna wewe ulienda ushaienda huko kwa auntie yako lini last?
si hata kitu ya saa hii, nienda kitambo.
Mbona muendangi kwa mbona wewe uendi kwa auntie yako na yeye anaendanga na anasema hakumbuki?
Huko mahali Collins siwezi enda. Hata ni mahali mtu akitaka nimpeleke, siwezi enda huko.
Kwa auntie yako.
Siwezi.
Unaweza nifunulia ni nini haswa inafanya wewe huwezi enda huko kwa auntie yako? Na ni mamako ndio huyo hapa anasema hajaienda huko.
Ni kitu kingine ni story refu, hakuna vile ni kitu nikianza sitamaliza saa hii na si kitu ya kueleza hivi hivi live mbele ya watu. Si kitu rahisi. Sasa tu ukiona pia anakuambia unasema mlikuwa huko wote, sasa anakuambia hakuenda na hajui kilitendeka. Sijui shida ilimwanza mwenyewe. Sijui alirogwa, sijui nini ilifanyika, sijui. Ndio pia huko siwezi.
Bibi unasema ulienda huko last 5 years ago. Na jana nilikuwa na nani?
Mambo yao.
Jana ulikuwa wapi wewe? Jana unakumbuka ulikuwa wapi?
Jana naona tu nilitoka lakini siwezi kumbuka mahali nilikuwa.
Haukumbuki penye ulienda? Alirudi hapa jana saa ngapi?
Jana arudi late. Arudi late sana.
Na walikuambia penye ametoka?
Hapana. Alikuja tu, alikuwa na stress, akakuja na akalala. Hata chakula nilikuwa nimepika pia hakukula, alifika TV na akalala.
Phoebe. Anyway. Wewe unasema hapa kwenyu akiwa watu wako sawa, si ndio?
Tukiwa hata saa hii, mzee nimekuwa nimekaa hapa ni vile tulikuwa tumemaliza kupigania story kwa nyumba, sasa nimekuja nimekaa hapa. Sasa yeye pia amekaa kwa kitanda huko kwa nyumba huko.
Na huko kwa sister yako ni nini inafanya huwezi enda bro? Ni nini inafanya? Juu mimi sielewi hapo unaniambia wewe huwezi enda huko kwa sister yako. Ni nini inafanya huwezi enda? Kwa auntie yako, sorry.
Ni vile anakuambia Collins, kueleza ndio ngumu. Acha tubaki tu na shida zetu huku, kana kuumia tuumie, lakini huko na siwezi enda.
So kwa auntie yako huwezi enda.
Siwezi. Kwa ukweli nakwambia ukweli wangu siwezi enda. Kwa hapa.
Ulisema ulienda huko last. Ni nini uliona ndio maana huwezi enda huko hivyo? Hebu jaribu tu nifanulie wewe kenye uliona.
Yaani vitu zingine za maajabu.
As in, ni ngumu.
Sijui kama unajua huyu kijana, kuna mtu anaitwa Paul, sijui John, Paul ama ni John.
Joshua.
Joshua, yeah. Kitu kama hiyo. Hiyo jina nimesikia ukitaja taja sana. Joshua, Joshua, Joshua. Sijui kama unajua Joshua.
Joshua ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Wewe unajua huyo Joshua?
Bado.
So huyu ndugu yako wewe anakuanga?
Si alikufanga?
Alikufa. Ndugu yako alikuwa ameshakufa. Hadi wewe unajua vizuri alikufa. Unajua huyo hapo nini Joshua?
Bado hata hajai niambia ati ako na ndugu. Mimi najuanga azaliwa kwao peke yake. Sijaijua yule na dada yake, I mean na dada yake. Hao ndio najuanga watu wawili. No, dada yake tangu tupitane huko nikaona naye ni kubaya. Sasa sijaijua hata Joshua naye ndio nani.
Naomba tu kama unaweza pata nafasi wewe tuende na wewe huko kwa anti yako. Kama unaweza make tu hiyo time tuende tu na wewe kwa hiyo anti yako, because hapo ndio chanzo ya shida zote zenye unapitia.
Na kabla tujaendelea sana, mbona una force sana yani unataka uende huko? Sielewi.
Anti yako hata yeye pia ako na hiyo shida yenye wewe uko nayo. Hajui chenye inaendelea.
Ni kwa nini siendi huko?
Na wewe mwenyewe pia unasema kuna vizangaumu zenye hujui. Na sasa hapa hivi tunataka kuitatua. I need you to be there.
Sasa unataka tuende siku gani? Juu pia huko naye itakuwa rahisi. Si kuingia hivyo. Ile kitu utaona hata wewe haitakupendeza na utaamini. Ndio maana sitaki kukuambia. Sasa wewe unataka tuende siku gani?
Bibi, utapata nafasi twende ama twende tu na kijana wako?
Enda tu na kijana. Itabidi muende tu na kijana. Mimi nibaki tu hapa.
Nataka uende na yeye, twende na wewe. At least auntie yako ajue that sister yake alifika home safe. Because alibaki akiwa na wasiwasi mingi. Na pia tena uniambie kwa kina hapo hivyo, yeye pia ajue ni nini inaendelea, because sister nini auntie yako ajui chenye kinaendelea.
Na kwani jana akirudi hivyo late alitoka tu mwenyewe kwa nyumba pale mlikuwa pale, alitoka mwenyewe.
Alijitoa tu peke yake kama ameenda.
Hakuna mwenye alimgombanisha, hakuna mwenye.
Alijitoa kama ameenda.
Sasa unajua tukifika hata huko kuingia kwa nyumba na itakuwa
Wewe tuende tu at least tuone huyo sister yake nini, huyo sister your aunt, sister mamako, at least mwambie mama alifika safe na ujifungue, because nataka kuona kama hiyo kenye inafanya mamako pia wewe inakuandama ama ikuandami, because kama inakuandama pia wewe, now this is the family matter yenye sasa lazima nijue ninaia tackle from which place. Unaona? Haiwezi kuwa tu ni mamako peke yake ndiye anafanyiwa hii kitu na sister yako mwenyewe ajui chenye kinaendelea. So please naomba tu kama ni kujitayarisha tuende, unipeleke huko tuende pamoja, ili sasa tuende tuangalie chanzo ya hii problem ni gani. Sawa?
twende. Niko ready ama ni mbali juu hata huko naye. Sijui kama barabara nimeshika. Ni kitambo sana nitoka huko nikiwa mdogo kabisa.
Si mbali, tutaenda tu tuchukulie pale hivyo matatu tuende. Kuja kuja, ingia bana. Msini hapa.
I think ni hapa.
Hapa ndio tulikuwa naye jana, your aunt, Jacqueline.
Hapa ndo mlikuwa naye.
Na mamako alikuja hapa saa hizo venye alikuwa anakuja, alitupata tumesimama, tumesimama hapa. Mamako, auntie yako alikuwa ameketi hapa, mimi nilikuwa nimesimama hapa. Unaona? Na sasa mamako venye alikuja hapo hivyo ndio penye sijui nini ilifanyika, kidogo kidogo tunaongea, kidogo kidogo akatoka akaenda mbio, na sijui nini imefanyika.
Ndio.
But ni hapa tulikuwa jana.
So sijui kama nyumba ilikuwa gani. Umejua tu kuingia kwa nyumba. Nyumba sijui ilikuwa gani. Anyway, Jacqueline. Jacqueline, wewe una simu? Nimpigie.
Kwani ndio huyu?
Ni nini? Sasa ni juu ni nini hiyo?
Kwani ndio huyu, ndio huyu.
Ni nini sasa? Wewe pia unaona nini tena?
Mimi nilikwambia sasa kuja huku ndio ule pale kwa gate. Kwani umuoni? Kama mimi namuona wewe umuoni.
Mimi sioni chochote. Wewe unaona kitu yote hapo? Ama unaona watu wanapita nje?
Hapana, sasa ndo tunapiga yenyewe. Ule ni nani kwa gate?
Sio ni cameraman wangu. Ama unasema nani? Wamesimama wangapi hapo kwani?
So kwa watu wawili, huyo white na cameraman.
Wewe unaona mtu yote hapo? Mimi sioni mtu yote hapa. Ni nini wewe?
Kwani twende. Twende, twende, twende.
Ni nini?
Twende. Mimi nilikwambia sitaki, sitaki tu huku twende, sitaki.
Jacqueline. Hautaki kuongea tena na your aunt?
Sitaki.
Okay. Sasa hiyo sio shida ya kumalizia na hapa.